Bwana ni mwema wakati wote, na wakati wote Bwana anakuwa mwema. Jina la Bwana litukuzwe. Karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu. Kipindi kilichopita tulizungumza juu ya sifa pekee ambayo mwanamke anayefaa kuwa mwanamke wa kuolewa anaweza kuwa nayo, tukasema ni wema wake. Tukasema wema umebeba tabia ya Mungu, na lazima tabia ya Mungu imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wema, na ndio utakutana na Mungu analisha, Mungu anatoa mvua, Mungu analeta jua, anakuza mazao, anasamehe dhambi. Wema wake huo mpana sana. Lakini sehemu ya pili ya tabia ya Mungu ni maadili. Tunaposema maadili, nidhamu, heshima, adabu zimejengwa katika matamko ama amri zake. Sasa kwa kuwa mume na mke ni watu wawili ambao jumla yao wanakuwa mmoja baada ya kuoana, wanapaswa wawe wote wana sifa hizi mbili ili kukamilisha mwili wao mmoja. Mungu ni mmoja, lakini ana tabia zenye sifa mbili, zenye mgawanyiko sehemu mbili. Kwa lazima, kwa kuwa sisi ni mfano wa Mungu, nasi tunapooana hatimaye tunakwenda kukamilisha tabia ya Mungu na mwili ule wa Mungu mmoja. Ndio maana Biblia itasema hapa kwamba hatimaye mtu atamwacha baba yake na mama yake, na wataambatana na mkewe, lakini badala ya kuwa wawili anasema watakuwa mwili mmoja. Kwa maana ya kwamba kama kuna wema wa Mungu kwa mwanamke, umepata ndiyo mwanamke mwema, lakini mwanaume je, naye anapaswa kuwa na sifa gani ili aweze kuichanganya na sifa ya wema, hatimaye tuone utendaji wa Mungu katika hii ndoa, na hatimaye tuone mfano wa Mungu katika hii ndoa ya watu wawili wenye sifa hizi kuu. Biblia yetu haijakaa kimya. Biblia, neno la Mungu halijakaa kimya. Katika kanuni za mahesabu kuna hasi na chanya, na katika mambo ya kisayansi na mambo ya kiumeme, hasi na chanya zikiungana ndipo umeme unaweza ukatoa matokeo. Sasa mke mwema ndiyo tumempata, lakini mume anapaswa kuwaje? Mume mwenye sifa ya kuoa huyu mke mwema, ili tuone tabia ya Mungu kwa ujumla wake. Biblia inasemaje katika kitabu cha Waefeso sura ya 5? Leo tutazungumza hapo mafungu machache ya Biblia na kisha tutaweza kuona mtazamo wa Mungu. Sikia sura ya 5 mstari wa 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Anaanza akimwelekeza huyu mwanamke mwema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Sasa huyu mwanamke anapaswa kutii nini ikiwa mwanaume huyu hana cha kutiiwa? Kwa mstari huo inajenga mawazo akilini kwangu na kwako, ni lazima huyu mwanamke awe na hali fulani inayosababisha huyu mwanamke amtii. Na kama huyu mwanamume atakosa sifa ya kutiiwa, maana yake hatakuwa mume anayefaa kuoa mke mwema. Unaweza ukawa umepata mke mwema, lakini wewe si huna sifa za kutiiwa. Sasa tutaangalia anapotiiwa, maana yake mwanaume amebeba nini? Mwanaume anapaswa kuwa na nini na sifa gani ili aweze kutiiwa? Naendelea kusoma katika mstari wa 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Mume ni kichwa cha mkewe. Hapa ana maana ya uongozi tayari. Anaanza kumtengeneza mwanaume ambaye atakuwa juu ya mwanamke kama kichwa kilivyo juu ya mwili. Aha. Na kichwani kuna ubongo, kichwani kuna milango ya ufahamu. Yote iko pale. Lakini Ndiko mahali ambako chemchemu zote na shughuli zote za mwili zinakoanzia, katika kichwa. Ili mtu awe timamu, kichwa ndicho kinachotakiwa kuwa timamu. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Oh. Kumbe mwanamume ili atiiwe anapaswa kuwa na sifa ya kumiliki amri, maagizo, hukumu, awe ana uwezo wa kuzihifadhi, yaani anazo, ni mtindo wake wa maisha. Ajitambue kwamba yeye ni kiongozi, tena kiongozi mkuu, na hivyo anamiliki maagizo, anamiliki amri, anamiliki matamko, anamiliki hukumu, na hivyo ndivyo vinavyotakiwa vitiiwe na huyu mwanamke. Sasa kama mwanamke amekuja ameolewa, ni mwema ndio, lakini mzee hana amri zozote. Yule mwanamke utamharibu, ule wema wake utapotea. Maana inatakiwa hasi na chanya viungane, amri itolewe, alafu mwanamke aitii, tunapata matokeo mazuri. Sasa kuna baadhi ya wanaume wapo wameumbwa na Mungu, lakini wanasahau, wanatafuta elimu, wanatafuta mali, wanatafuta ndio hao wanawake, lakini mwanamke anapokuja hajui wajibu wake kwa huyu mke mwema. Kumbe wajibu wa mume ni kujua kwamba mimi ni kiongozi. Namba moja, ujue wewe ni kiongozi wa huyo mwanamke. Unapokuwa kiongozi, lazima umuelekeze, utoe maelekezo na yeye atatii maelekezo. Lazima uwe na mipango mikakati ya maisha ili yeye atekeleze. Anapotekeleza anatii. Unapomwacha nyumbani, unamwambia utakwenda sokoni, utafanya hiki na hiki na hiki na hiki, leo mchana tunataka tule hivi, mnipikie hiki na hiki na hiki. Anapotii anatekeleza maagizo, anatekeleza amri, na akikosea kuna hukumu zinazotakiwa kutolewa. Kuna hukumu zinazotakiwa kutolewa. Kwa hiyo mwanamume anayefaa anapaswa ni mwanamume aliyemiliki amri, anajua wajibu wake, anajua pa kusimama na anajua nafasi yake katika uongozi wa hiyo ndoa. Sasa sikia, enyi waume, 25, Waefeso 5 mstari 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase, kulisafisha kwa maji na kwa neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Anasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha. Unaona wajibu huo, huulisha, kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa hiyo, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mwanamume anayefaa kuolewa na wewe binti unayenisikiliza, na wewe mwanamke unayenisikiliza na kunitazama, ni yule anayejitambua nafasi yake katika uongozi wa ndoa, nafasi yake katika majukumu, anayejua ya kwamba amebeba amri, amebeba maamrisho, amebeba maelekezo, amebeba hukumu, amebeba adhabu zote anatakiwa kuwa nazo na anazitumia mahali stahili. Anabeba uhai wako wewe mwanamke. Ndio maana anasema Kristo alipolipenda kanisa huulisha na kuutunza, analitakasa hilo kanisa. Leo hii ukiona wanawake wanavaa vibaya, Matatizo siyo ya wao wanawake. Wanawake hao wamekosa viongozi ambao ni wanaume wa kuwaongoza kuvaa inavyotakikana. Usiwalaumu wanawake, tujilaumu sisi wanaume. Tumeshindwa kuchukua nafasi yetu katika kuwafanya hao wanawake wawe wema, na ndio maana tunawakosesha. Na wakati mwingine wanaowasifia hawa wanawake walio katika hali mbaya ya kimaadili ni sisi wanaume, kwa kutokujua kwamba wajibu wetu ni nini ili wanawake wawe bora. Kumbuka wewe ni kichwa. Hivi kama kichwa hakijafikiri kuosha miguu, mikono haiwezi kuamrishwa ikaosha miguu. Na ndio maana ndani ya ubongo wako kumejaa amri. Ili uweze kutembea lazima paamrishwe. Lazima ubongo uamuru misuli, uamuru viungo vyote vitembee na vifanye kile ambacho kiungo kinafanya. Na hivyo ndiyo mwanamume alivyo. Mwanamume anayejitambua kwamba ana nafasi gani kwa huyu mwanamke, anawajibika nini kwa huyu mwanamke. Achana na kumnunulia gari, hiyo sio sifa ya mwanamke bora. Maana hata wanawake siku hizi mmepotea. Natafuta wanaume wenye gari, mwanaume mwenye ofisi, mwanaume mwenye nyumba, unasema funguo tatu. Umepoteza sana. Tafuta mwanamume anayejitambua, anayejua wanaume wake ni nini, anayejua cheo chake cha kutoka kwa Mungu. Usitafute bosi wa ofisi fulani, huyo anaweza kufukuzwa kazi, anaweza kufilisika. Lakini mwanamume anayepaswa kukuoa wewe ni mwanamume ambaye anajua wajibu wake aliopewa na Mungu. Hata neno upendo halina maana ya kwamba ni kubusiana, ni kuleteana zawadi, lina maana ya amri za Mungu. Ndio maana ukisoma Biblia inakwambia, Yesu mwenyewe anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Na katika kitabu cha Yohana wa kwanza kule anasema, huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Na huyu mume amefananishwa na Kristo, na Kristo amebeba amri, na ndio anatufanya nazo tuweze kuwa watiifu, tuweze kuwa watakatifu, ndio anazoongoza nazo. Kama mwanaume unayenisikiliza, umetafuta mwanamke mwema, lakini wewe hujui nafasi yako, kupitia somo hili tafuta nafasi yako. Soma sana kitabu cha Waefeso, rudi katika Biblia, utagundua mume ni mtu wa thamani sana. Na yote yanayotendeka leo ikiwa yanahusishwa na wanaume na wanawake, maana yake wanaume wamechangia. Ukiona wanawake wanatupa watoto, kuna mwanaume hakujua wajibu wake. Ukiona watoto wa mtaani, kuna mwanaume hajafanya sehemu yake. Ukiona mabinti wanapata mimba nje na kuolewa, kuna mwanaume kashindwa kusimama katika sehemu yake. Bwana akubariki unapofuatilia masomo mbalimbali.